Lakini nitumie fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa imani yake kubwa ambayo ameniamini kijana wake na kuniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Urambo. Ninamshukuru sana sana sana, kwani natambua wapo vijana wengi wenye uwezo mkubwa, wenye maarifa makubwa, wachapakazi wazuri ndani ya chama chetu, lakini ndani ya serikali yetu. Imani hii ambayo ameniamini, ni kuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nitailinda, na kiapo ambacho nimekula mbele yako nitakitunza na kukitii, na bado nitaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ni mama, wewe ni mlezi, uzidi kunilea vizuri, nifanye kazi vizuri, niweze kuwasaidia wananchi wa wilaya ya Urambo ambao nakwenda kuwatumikia. Lakini viongozi wa dini mlioko hapa na wazee wa Tabora, niombe dua zenu, baraka zenu, ushauri wenu, ulezi wenu, ili mimi kijana wenu, kwa kuwa ni mtoto kwenu, niweze kutumikia kazi hii kwa hali nzuri ambayo itanisaidia kutoingia katika matatizo au mambo yasiyofaa. Lakini kwa viongozi wenzangu, waheshimiwa wakuu wa wilaya, nyinyi ni watangulizi wangu, niombe ushirikiano wenu, busara zenu, na mnisaidie ili nami niweze kuwa kama ninyi mnavyofanya vizuri katika wilaya zenu, kwa sababu nimemsikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa amewaongea kwa mazuri kwamba ni watendakazi wazuri na mnampa ushirikiano mzuri. Hivyo na mimi niombe ushirikiano kwenu niweze kufanana na nyinyi wenzangu katika kutumikia nchi yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuahidi nitakuwa mtiifu, nitafanya kazi kwa kuzingatia kiapo ambacho nimeapa leo, na nitashirikiana na wenzangu, dasi wangu, mkurugenzi wangu, watumishi wa Urambo wote, bila kuangalia dini zao, rangi zao au mahali wanapotokea. Tutatii kiapo kama nilichokisoma na kinavyonielekeza na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umetupa maelekezo, nimeyapokea maelekezo yale ambayo umeniagiza hapa, nitakwenda kuyasimamia. Umezungumza tukaishi vizuri na wananchi wa Urambo, Wanyamwezi, nimepokea ushauri wako na nikuahidi nitakuwa kijana mzuri, na watakwambia kwamba ninaishi nao kwa upendo mkubwa. Baada ya kusema maneno hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mama yangu, nikushukuru tena na nikuombe kwa heshima na unyenyekevu mkubwa unifikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba nimepokea uteuzi huu kwa furaha kubwa, na ninaomba nyinyi wazazi wangu mzidi kunilea. Asante na Mwenyezi Mungu.